Waandishi wa habari nchini wameshauriwa kutumia taaluma yao ya habari katika kuhabarisha masuala ya amani pamoja na kufanya vipindi vitakavyohamasisha jamii kutunza amani iliyopo. Akifungua mafunzo ya siku mbili kwa waandishi wa habari huko kitengo shirikishi cha uzazi salama Kidongo Chekundu, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja, Idrisa Kitwana Mustafa, amesema waandishi wana jukumu la kulinda amani nchini, hivyo ni wajibu wao kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ipasavyo. Pia ameahidi kuwalinda waandishi katika kazi zao.
Ona wenyewe muandae mafunzo ambayo yanaweka sawa katika kushajihisha amani na utulivu wa nchi yetu kupitia rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Amekuwa kila wakati akihubiri si tu suala la amani na utulivu, lakini na mtoto wake pacha umoja na mshikamano wa Wazanzibari. Na ni mkuu akisema kwamba hakuna kitu zaidi ya Uzanzibari wetu na umoja wetu. Kwa hiyo ni kushukuru tu mwenyekiti na wenzako waandishi wa habari wetu kuona kuna kila umuhimu wa kuona basi leo mpate mafunzo elekezi katika kuongeza namna gani mtakwenda kuikabili jamii na mtatumia kalamu zenu vizuri na midomo yenu vizuri katika kuongeza ile hamasa, ari na morali ya kuwaona Wazanzibari wanabaki kwenye amani na utulivu.
Aidha, amesema kuwa suala la kuwepo kwa amani katika nchi ni jambo la msingi, hivyo ni vyema kwa waandishi kushawishi jamii kwa kutumia vipindi vitakavyotoa taaluma katika jamii. Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari Zanzibar ZPC, Abdallah Abdurrahmani Mfaume, amesema wameamua kufanya mafunzo hayo ili kuwajengea uwezo wanahabari juu ya suala la kutoa habari zitakazohamasisha jamii kulinda amani iliyopo nchini.
Wakiamua kuchafua mambo wanaweza wakachafua, wakiamua kutengeneza mambo wanaweza kutengeneza. Lakini bahati nzuri chama chetu au jumuiya yetu ya Zanzibar Press Club iko katika kuwafunza waendelee kutengeneza, na tunashukuru kwa hilo. Kitu wa kamati ya ulinzi na usalama, tunakuomba kwamba uhakikishe usalama wa waandishi wa habari unaendelea kutunzwa. Litakapotokezea kosa lolote au ukiona mwandishi wa habari ameanza kukengeuka kengeuka, kuna mashaka mashaka, basi ni vyema mkatuita viongozi wa Zanzibar Press Club tukakaa pamoja tuzungumze, ili kuhakikisha kwamba usalama, amani wa nchi lakini na waandishi wenyewe unaendelea.
Nao baadhi ya waandishi walioshiriki mafunzo hayo wamesema watahakikisha jamii inakuwa na uelewa juu ya umuhimu wa kulinda amani.
Hivi sasa hivi tunaona kazi kubwa ambayo tumeweza kuifanya waandishi wa habari baada ya kupata mafunzo kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo ZPC. Tumeona matunda yake kwamba watu kidogo wamepunguza ile jazba, mihemko, migongano, migogoro katika jamii kutokana na siasa. Sasa hivi tunaona imepungua, na hivyo tunaendelea kupikwa zaidi kuhakikisha kwamba kule ambako tunaelekea watu wanarudi katika shughuli zao za kawaida, watu wanafanya shughuli zao wakiwa wamoja, lakini wanasiasa pia wasiendelee kuwagawa wananchi kwa sababu wao pia ni wamoja.
Mafunzo yaliyotolewa leo kwa waandishi wa habari lakini pia kwa wahariri wa masuala ya habari ni moja kati ya mambo muhimu sana, kwa sababu kwanza yanahamasisha masuala ya amani na hasa kwa waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari ni watu muhimu sana katika jamii, na wao ndo ambao wanaambiwa ama tunasisitizwa kila siku kalamu zetu tuzitumie katika kuleta amani.
Mafunzo hayo ya siku mbili yamejumuisha waandishi wa habari mbalimbali nchini. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.